A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu watazamaji, leo tunawaletea darasa nyingine upya kabisa ya utukufu na asirari za Suratul Fatiha, yani Suratul Fatiha ambayo kwamba ni sura ya kwanza. Basi niwatangulizie salamu kwenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Kwa baraka zake Mwenyezi Mungu na utukufu wake Mwenyezi Mungu ametukutanisha tena leo katika chaneli yetu hii ya Babdeo Miladu TV Online, katika kufungua yaliyokuwa yamejificha ama kuyaweka wazi ambayo kwa yaliyokuwa yamejiri katika kitabu chetu cha Qur'ani ambayo kwamba ni utukufu mkubwa kabisa wa Suratul Fatiha, Fatihatul Kitabi, Suratul Fatiha hii ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuisoma sura hii ni kana kwamba fadhila zake amesoma vitabu vinne. Fadhila ya sura hii amesoma Taurati faida zake, amesoma Injili faida yake, amesoma Zaburi faida yake, na amesoma na kitabu cha Furqan. Ina faida nne. Na vile vile sura hii inaitwa Ummul Kitab, ndiyo mama wa kitabu, na pia vile vile ndiyo Fatihatul Kitab, ndiyo ufunguzi wa kitabu, na pia ndiyo asasul Qur'ani, ndiyo msingi wa Qur'ani yenyewe hii Suratul Fatiha. Kwa hiyo Suratul Fatiha hii ina aya saba, ina aya saba, ina maneno 29 na ina herufi 139. Ina aya saba, ina maneno 29 na ina herufi 139. Kwa hivyo sura hii ndugu zangu Waislamu ama ndugu watazamaji, ndani ya sura hii ama awali ya sura hii tutaona kuna aya ya kwanza kabisa ambayo kwamba ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii Bismillahir Rahmanir Rahim ndani yake katika basmala hii ama katika bismillah hii kuna mambo makuu ya ajabu manne mpaka matano, sita, saba. Mambo ya ajabu, herufi ya B iko moja tu peke yake, yani bismillah ile B peke yake moja tu, na ndani ya ajabu yake tutaona herufi ya sini, yani sini iko moja tu peke yake, na ndani ya maajabu yake tutaona herufi ya nuni iko moja tu peke yake, na ndani ya maajabu yake tutaona herufi zile za alifu alifu ziko tatu, alifu moja katika Allahu, alifu ya pili katika Arrahmanu, alifu ya tatu katika Arrahim. Kwa hivyo nini maana yake? Maana yake ni kwamba inatupeleka kabisa kuangalia utukufu wa hii Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza hii be peke yake na hii sini peke yake, maana yake ni nini? Ni bis, neno bis. Na bisi hii ambayo kwamba tunaikusudia sio bisi zile ambazo kwamba wanafanya jamaa zetu katika zile wanazokula watoto, zile bisi, sio bisi zile, yani baina b na sini. Lakini jamaa zetu wanazo shughuli hizo za bisi, sio bisi zile. Hizi bisi ambayo kwamba neno b na sini tu, bis. Maana yake nini? B namba 2 na hiyo sini ni namba 60. Kwa hiyo unapata 62, ambayo hii imekuonyesha mzunguko na taswira ya Qur'ani nzima, awali yake mpaka akhiri yake, mwanzo wake mpaka mwisho wake. Maanake Qur'ani yenyewe imeanza na herufi ya B alafu imeishia na herufi ya sini. Ndio maana mwanzo pia ikaanza B na sini na mwisho ikawa ni B na sini, kwa sababu B ambayo itaanza kwanza katika Suratul Fatiha ambayo kwamba ni hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim, katika hiyo herufi ya B ndio itakuwa mwisho kabisa ile minal jinnati wan nas, ile sini ya mwisho, sini 60, ile B iliyoanza kwanza katika Suratul Fatiha ni namba 2. Kwa hiyo ile sini ya mwisho katika Suratul Nasi ni 60, na ile B ya kwanza katika Suratul Fatiha ni 2, kwa hiyo inakuwa 62, ambayo 62 hii ndio imeanza katika baina B na sini, ni bis 62. Na hii 62 inakujulisha kabisa kwamba mpewa maneno haya ni neno 62. 62 ni neno gani? Nabiyu. Nabiyu ndio 62. Alafu mim, bismi, hii mim ambayo kwamba ni namba 40, maana yake nini? Maana yake 40 hii, maana yake huyu mtume mwenyewe ambaye ama huyu nabii mwenyewe aliyopewa maneno haya akiwa na umri huo wa miaka 40, ndio kaja bismi. Alafu hii Allahu, maana yake haya hayatoki kwa mwingine yoyote isipokuwa mpaji wa mambo haya ama mpaji wa haya mambo ni Allah. Bismillah ni kwa jina lake huyo Mwenyezi Mungu.
Ndipo Mtume akasema kila kitu huanza kwa bismillah. Kitu ambacho kwamba hakijafanywa bismillah hakina baraka wala hakibarikiwi. Ukweli ndio huu. Kwa hivyo bismillahi rahmani rahim, ndani ya bismillah hii kuna be moja ambayo ni hesabu yake ni 2, kuna sini moja ambayo kwamba hesabu yake ni 60, na pia vile vile kuna ye bismillahi rahmani rahim, ile katika ile neno arrahim kuna ye moja tu ambayo ye katika hesabu yake ni namba 10, ye iko moja tu. Kwa hiyo ye ikiwa ni namba moja, ye ikiwa iko moja na sini ikiwa iko moja, jumla 70, na ile mkolonini ile b ikiwa iko moja ambayo ni 2 inakuwa 72. Maana yake nini? 72 ndiyo maisha ambayo kwamba aliyoishi Nabillahi Yunus katika tumbo la chewa. Ameishi muda wa miaka muda wa masaa 72. Muda wa masaa 72. Ina maana ukizisoma tu wewe mwenyewe mwanadamu katika mashakili uliokuwa nayo na katika mazito uliokuwa nayo, ukakaa chini ukamwambia Mwenyezi Mungu tu kwa bismillahir rahmanir rahim mara 72 tu, basi katika jambo lako Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi pale pale ulipo. La litakuwa zito zaidi, basi halifiki siku tatu likazidi, lazima liwe. Kama utasoma kila wakati, tufanye tardid ya bismillahir rahmanir rahim kila wakati mara 72, bismillahir rahmanir rahim mara 72, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi kila katika zito ambalo kwamba ulilokuwa nalo. Na hili neno bismi unapata b sini mimu, b 2 sini 60 mimu 40, 102. Maana yake nini? Hii 102 kwa jina lake Mwenyezi Mungu, hili jina ndio limejificha ambalo kwamba mpaka katika mambo mazito utaona yaliyojificha. 102 ndiyo neno mubin. Ukisema mubin ni 102, ndio neno bismi. Na hii 102 ndiyo ambayo kwamba imejificha pahala gani? Ndiyo ambapo kwamba imejificha katika herufi za surati Sharhi, Alam Nashrah. Alam Nashraha, ile surati Sharhi sura 94 ndio ina herufi 102. Ni neno bismi. Kwa nini ikawa neno bismi? Basi ni bahari nyingine hiyo, lakini turudi hapa hapa katika surati al-Fatiha. Kwa hiyo bismillahi, kwa jina lake Mwenyezi Mungu. Kwa jina lake Mwenyezi Mungu ndio unapata 168, ambapo 168 hii ndio hesabu ya surati al-Fatiha yote. Yaani surati al-Fatiha ina maneno 29 na ina herufi 39. Sasa tutaangalia kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumze hii surati al-Fatiha iwe na maneno hayo 29. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema walaqad atainaka, katumekupa wewe. Nani huyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sab'a min almathani, saba irudiwa kila wakati, wa Qur'ani alazimi, na Qur'an tukufu. Nini? Surati al-Fatiha. Sasa je, kapewa mtume kweli? Ndani ya hesabu ukiangalia utaona kabisa kwamba la shaka fihi kuwa kapewa mtume. Kwa nini? Ina maneno 29. Maana yake nini? Maneno 29 maana yake huyu mtume mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ambaye kwamba aliozaliwa tarehe 12, 12 hiyo ishikeni tujumlishe. Kisha amezaliwa mfungo 6, 6 hiyo tujumlishe 6 na 12 wapata 18. Kisha amezaliwa muda gani? Amezaliwa siku ya pili, jumla ni 20. Amezaliwa siku ya pili, jumla ni 20. Ikiwa amezaliwa siku ya pili, jumla ni 20, je, amepewa nini? Amepewa vitabu vinne: Taurati, Injili, Zaburi na Furkani. 4 inakuwa 24. Na vitabu hivyo ama Qur'ani hiyo imeshuka lini? Siku ya tano, 5. Kwa hiyo 24 kujumlisha 5 unapata ngapi? Unapata 29, ndio surati al-Fatiha. Kwa mtiririko mwingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa tarehe 12 mfungo 6, jumla 18, kisha saa 11 alfajiri unapata ngapi? Unapata 29. Huyo ndio bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo huyo mtume mwenyewe ndani ya bismillah hii na ndani ya surati al-Fatiha hii yote kwa jumla yumo mtume na Mwenyezi Mungu yumo kwa majina yao kamili pamoja na hesabu ya herufi zao na majina yao. Naam, ndugu zangu, je, mtume, yani jina la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ndiyo afdalul khalqi, ndiyo mbora wa viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu na ndiyo khatamin nabiyyin na ndiyo mwisho wa mitume. Je, jina lake Muhammad lipo ndani ya kitabu, yani lipo ndani ya surati al-Fatiha? Na jina la Mwenyezi Mungu kwa jina hili Allah lipo ndani ya surati al-Fatiha? Hapa ndio utaona mpewa na mpaji. Yani mpewa na mpaji. Yani hapa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sharafa na mahaba makubwa Mwenyezi Mungu ampendayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim alayhi. Tutakuja kuona katika darasa zijazo, je, jina la mtume liko ndani ya surati al-Fatiha? Jina la La Mwenyezi Mungu lipo ndani ya Suratul Fatiha kwa mfumo wa mahesabu. Tutaona kabisa lipo, tutakuja kuona katika madarasa ya mbele. Ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu Babdeo Miladu TV online ili upate darsa zinazofuata katika mambo ambayo kwamba katika darsa ambazo kwamba zinaendelea katika utukufu huo wa Suratul Fatiha. Basi mpaka hapo ni waage Alhabibi Sharifu Ahmad Abdallah Bawazir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.